Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mtanzania, Fikra Yakinifu, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Uhuru, Ukweli Daima. Lakini katika magazeti ya kimichezo nayo magazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni katibu mkuu akemea rushwa ngono vyuoni, asema ni aibu kwa taifa, awaonya wadahiri wenye tabia hizo, mkakati kudhibiti waandaliwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kamwelwe ahesabu siku 8 kuzima laini simu. JPM aagiza waliomaliza JKT wenye shahada kupewa ajira, na waziri acharuka ujenzi wa hospitali. LHRC yahadharisha polisi kuhusu magoti, na Bulaya afunguka ndoa yake mahakamani. Kanuni zarekebishwa udhibiti taka hatarishi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe kumeandikwa Yanga Mbeya City hapatoshi, Mkwasa atamba nyota wake wameimarika, na ajibu afichua siri ya ushindi. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huko ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni serikali ya mwaga ajira 40,000 ni kwa wahitimu wenye shahada za fani mbalimbali. Muhimbili yakabiliwa na uhaba wa damu. Samia asema hatutamvumilia mtu ndani ya hifadhi za taifa. LHRC yafungua kesi kushikiliwa magoti na uchunguzi dhidi ya Omar al-Bashir waanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa nahodha UD Songo amwaga wino Simba kutua nchini leo, Yanga imekula kwao. Ali Kiba kuzindua studio ya Kings Music. Yanga Mbeya City ni mechi ya kisasi. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania, huko ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni hali ngumu zaidi sakata la ofisa LHRC. Mambo sasa asema kamanda wa Kinondoni aliyekana kujua tukio hilo ana matatizo. Wanaharakati wa wai mahakamani, habari ni katika ukurasa wa ndani. TCAA yafungia viwanja 208 vidogo vya ndege nchini, habari ni katika ukurasa wa ndani. Matukio ya ukiukwaji uhuru wa vyombo vya habari yazidi kutamalaki, na shahidi adai sanduku la kura lilisahaulika. Katika habari nyingine, Mama Samia ataka mikakati endelevu kuhifadhi mali asili. Habari ni katika ukurasa wa ndani. TCRA yasema lazima tuzime laini za simu Disemba 31. Mastaa saba Yanga kuikosa Mbeya City, na hiyo ndio habari kuu katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini Sven afunguka usajili Simba Sports Club, Ulimboka amuonya Mbelgiji wa Simba. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mawaziri wa JPM watibua usajili wa laini za simu, foleni ya wanaojisajili kama wanaoenda Moshi kwa treni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Sakata la magoti wa LHRC kaa la moto, polisi wajichanganya, wafunguliwa kesi. Nondo aibwaga tena serikali. JPM aagiza wahitimu JKT waajiriwe. Esther Bulaya asema ndoa yangu haijavunjika. 87 washikiliwa kujihusisha na watoto wa Ibilisi. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa Mkwasa asaka ushindi wa tano mfululizo Yanga hii leo. Hassan Kesi kiza kinene Zambia, na Kaduguda atupa jiwe Yanga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Tanzania Daima, ukurasa wa mwisho.
Uhuru ukweli daima, gazeti hili katika ukurasa wake wa mwanzo limeandikwa serikali ya mwaga ajira mpya 40,000 wahitimu Operation Magufuli kupewa kipaumbele, muda kusajili laini za simu hautaongezwa, idadi ya simu ambazo hazijasajiliwa ni 21,782,906, zinamilikiwa na watu milioni 10.5. Silaha 17 za kamatwa, 20 kizimbani. Bulaya adai ndoa yake haijavunjika. Wanachama wavuliwa uongozi CCM, na Samia asema wanaochochea migogoro watakiona cha moto. Treni ya kwenda Moshi sasa kufanya safari 6 kwa wiki. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru kumeandikwa Van de Broek Mkwasa watunishia na misuli, Ngasa azua jambo Yanga, Tanzania yaitandika Shelisheli Copa Dar es Salaam, na Simba na Yanga zilipata ushindi mnono kwenye mechi iliyopita. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kocha Simba ataka mashine moja, striker Goregawa Yanga ni yule mwenye mwili jumba, nyota wa zamani wa mwaga siri. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga Sports Club pungufu katikati ya mtego, sura mbili za Ole Manu, kipigo cha AFC chaibua mazito, Azam FC nusura wateme mzigo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa wanabebwa, Pep alalamikia ratiba ngumu kwao, Liverpool wamependelewa. Habari hii inachukua ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Pioli amtaka Ibrahimovic AC Milan haraka. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba Mafia wamtwaa kininja nahodha Yudi Songo asaini miaka 2. Senzo airudia filamu ya Twite alivyotua Yanga kibabe. Aussems asilimia 95 Yanga awatajia wanajangwani hoteli ya kufikia. Mkwasa aahidi kumkaribisha kwa ushindi Mbeya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lampard azika rekodi ya Mourinho, PSG kuvuta kiungo Milan, Ronaldo asusa medali Saudi Arabia, Watford waachia msala mastaa Manchester United. Mwamnyeto mali ya Simba na Guardiola aishukia bodi ya ligi kuu England. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa pressure juu, Guardiola aishukia bodi ya ligi kuu England, Giggs asema Bale hajali maneno ya watu, Neville hamwamini kabisa Raiola na Bayern Munich haina haraka na kocha mpya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa. Huko ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru Ukweli Daima. Lakini katika magazeti ya kimichezo nilikuwa na magazeti Mwanaspoti pamoja na Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa itakuwa ni mada ya siku ya leo na Jamal Hashim.